Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Mimi tazungumzia udugu wa Kiislamu kama alivyotangulia Sheikh Nuhu kuzungumzia udugu wa nasaba. Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Man arada Allahu khaira bihi razaqahu khali au yarzuquhu khalilan salih. Mungu akitaka kumpendelea kheri mja wake, Mungu anamruzuku, anampa riziki ya kumpata rafiki mwema, rafiki mwema. Man arada Allahu bihi khaira razaqahu Allah wa razaqahu khalilan salih. In nasiya dhakara wa in dhakara aana. Anampa rafiki mzuri, akisahau jambo yule rafiki mzuri anamkumbusha, akikumbuka mwenyewe yule rafiki anamsaidia. Udugu wa Kiislamu. Leo kuna watu wamekuja na bodaboda za wenzao, wanasema twende, marafiki wazuri hao. Kuna watu wamekuja na gari za wenzao, marafiki wazuri. Urafiki wa Kiislamu. Lakini mathalul akhawain idha iltaqiya mathalul yadain taghsilu ihdahuma ukhra, mfano wa marafiki wawili, ndugu wawili, mfano wa kata ya Kikore na ya Kisese na ya Galapo na ya Itololo na ya Masange, kama ndugu wawili waliokutana, wakikutana kama vile mfano wa mikono miwili, huu mkono unauosha huu na huu unauosha huu. Ndio tunachukua mada kutoka kwa Sheikh wa Itololo, Sheikh wa Dar es Salaam, Sheikh wa Masange, Sheikh wa Galapo. Ni kama mfano wa mikono miwili. Urafiki, mathalul ikhwain, mfano wa ndugu wawili, mathalul yadain, ni kama mfano wa mikono miwili. Taghsilu ihdahuma al-ukhra, mkono mmoja unauosha huu, ukitaka kutawadha si mkono unauosha huu na huu unauosha huu. Urafiki usio ni mkono na mguu, mkono unauosha mguu na wewe mguu osha mkono, hamna. Swalieni Mtume Muhammad. Ni neema kubwa na tumshukuru sana huyu bwana anasababisha, ametusababishia mwezi mzima wa Ramadhani, wageni wetu, mwezi mzima tulikuwa tunazungukia hizi kata zilizosemwa na tukapata fursa sisi mashehe kuongea na waumini. Maana huyu bwana tayari alitutengenezea mazingira ya sisi kukutana na waumini, kisha tukawa tunafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunafuturishwa. Mungu akulipe zaidi inshallah. Lakini si hilo tu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imekuja kwa Abu Idrisa, Abu Idrisa alimwambia Muadhi, akamwambia bwana, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, siku moja nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama kutakuwa na kundi fulani la watu litawekewa viti vya thamani, viti vya dhahabu pembeni mwa arshi. Siku hiyo nyuso zao zitakuwa zinameremeta kama vile ikifika mwezi 14, tarehe 14 mwezi 14, manake huwa usiku ule unang'aa zaidi, mwezi siku ile unakuwa umeng'aa zaidi. Sasa Muadhi anamwambia, huyu bwana anamwambia Muadhi kwamba nilisikia Mtume anasema kuna watu siku ya Kiyama watatayarishiwa viti alafu wakae viti vya fahari, watakuwa katika daraja ya juu sana, halafu ifike, manake ni kiamani hapo, yakhafu nasu wa hum la yakhafun, wataogopa watu kutokana na pengine wanangoja hukumu itatoka aina gani, lakini wao hawataogopa. Wayafzau nasu, watu watashtuka, lakini wao humul awliyau la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lakini huyu bwana anasema nilipomsikia Mtume anaeleza haya mbele ya maswahaba, maswahaba walimuuliza ni kina nani hao ewe Rasulillah watakayepata daraja kubwa kiasi hicho? Akawajibu, almutahabuna fillah, ni watu wanayependana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna makabila mbalimbali, tumependana tukakaa uwanja mmoja kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na faida inayopatikana, Mwenyezi Mungu mwenyewe anatupenda tukipendana sisi, Mungu anatupenda. Mmoja katika hadithi ya Mtume anasemaje? Kwamba hakati, Mungu anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, hakat mahabbati lilladhina yatazawaruna min ajli, hakati mahabbati lilladhina yatahabuna min ajli, hakati mahabbati lilladhina yajlisuna fi mahabati min ajli. Mungu anasema yamelazimika mapenzi yangu kuwapenda watu wanayetembeleana kwa ajili yangu mimi. Mungu anatupenda hapa Sheikh. Mungu anasema yanawajibika, yanalazimu mapenzi yangu kuwapenda watu wanayetembeleana kwa sababu ya kwa ajili yangu mimi, na watu wanaekaa kikao kimoja kwa ajili yangu mimi, na watu wanatoa vitu vyao kwa ajili yangu mimi, na wapenda. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni sisi. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale walikuwa wanapendana kwa sababu yangu mimi, kwa utukufu wangu mimi Mungu? Yaani watu waliopendana kwa ajili ya Mungu, mko wapi? Wako wapi? Kusudi wawekwe kwenye mahala pao panapostahili kuwekwa. Kwa hiyo tujitahidini kupendana, lakini mapenzi yao ya dhati kweli yanatoka rohoni kweli, lakini kama mapenzi yataishia kwenye ulimi hatutafanikiwa. Nikushukuru na mimi ndugu yetu Bwana Athumani kwa kazi kubwa unayoifanya, lakini mshukuru mwalimu Sheikh uliofuatana naye, amesema hongera wazee kwamba tumekulea vizuri, alhamdulillah. Lakini na nyinyi tunawashukuru pia, kumbe mmetushika mkono. Lau pia na nyinyi mngepiga breki kule kule asingekuja. Ndio maana anakuja kwao, anakuja kufanya mambo makubwa kama haya. Yule bwana akasema alamatul iman hubbul watan, miongoni mwa alama ya imani ya mtu ukijua unjia na imani ni mtu kujua kwao, analeta shughuli kama hii kwao, shughuli ya maulidi anaifanya kwao, shughuli ya kufuturisha anaifanya kwao. Mungu akulipe kila la khair, na Mungu atupe vijana wengine kama wewe. Niwashukuru kina Sheikh Ndoro, mwenyekiti na katibu wake na wote. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.